23rd, 24th.
Kipande ya pili verse ya 23 hata 24.
Chapter 2, 23 to 24.
Nafikiri sisi wote tuko pamoja.
Are we all together?
Nasema hivi,
I say this.
samahani.
Chapter 2.
No. Oh. Hapa nilienda kunani kwa mbali, samahani. Samahani, ni Samuel wa pili.
2 Samuel.
Samuel wa pili.
2 Samuel chapter 2.
Samuel wa pili. Samuel wa pili 6:16. Tutaendelea, tutafika kwa 23.
2 Samuel chapter 6, verse, which verse?
Oh, hapa ni Saulo, ni Saulo, samahani. Il dit ceci, chapter 6, second Samuel 16 to 23rd. Inasema hivi: au moment où le coffre arriva dans la cité de David, Michal, la fille de Saul, regarda par la fenêtre et vit le roi David danser et tournoyer devant le coffre.
Says this.
Alors elle éprouva un profond mépris pour lui. On vit déposer le coffre et à la place qui lui était réservée dans la tente que David avait fait dresser pour lui. Ensuite, offrit au Seigneur des sacrifices complets et des sacrifices de communion. Quand il y achevait les offrir, il y bénit le peuple au nom du Seigneur, le Dieu de l'univers. Il fit distribuer des vivres à toute la foule des Israélites. Chaque homme et chaque femme reçut une galette de pain et un gâteau de dattes et un gâteau de raisin sec. Et ensuite chacun retourna chez soi. David rentra chez lui pour saluer les siens. Mais Michal sortit au-devant de lui et lui dit qu'il était glorieux aujourd'hui, le roi d'Israël, lorsqu'il s'est donné un spectacle devant les servantes de ses serviteurs, à moitié nus, comme le ferait un homme de rien. David lui répondit, c'est en honneur du Seigneur que j'ai agi ainsi, qui m'a choisi de préférence à ton père et à toute sa famille pour faire de moi le chef d'Israël, son peuple. Et je manifestais encore ma joie à son honneur. Je m'abaisserai, je m'humilierai encore plus à mes propres yeux, mais c'est ainsi que je serai glorieux même pour les servantes dont tu parlais. Michal, fille de Saul, n'eut pas d'enfant jusqu'à sa mort, que Dieu nous pardonne. Hapa
Here,
ni mtu mmoja mwenye alikosa heshima mbele za Mungu,
one person lacked respect before God.
na alikuwa bwana yake mwenye alikosea heshima.
He was his husband. He lacked respect to her husband.
Anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa ndugu yako,
He may be your father. He may be your husband. He may be your brother.
umuheshimu.
Respect him.
Nabii anatuambia hata kwa hii ujumbe anasema hata hauheshimu mtu jinsi alivyo, umuheshimu kwa kazi yenye anafanya.
The prophet said, even if you don't respect the person the way he is, Respect him because of the work he does.
Sasa hapa
Now here,
ilikuwa David.
it was David.
Mnajua David juu ya kusema kufanya kazi, kukuwa shujaa na kuwa mchaguliwa wa Mungu
You know David, because of being so brave and being a chosen of God,
mbele ya Saulo. Saulo alimpatia msika wake,
before Saul, Saul gave him his daughter.
akampatia binti wake, akampatia na mali
He gave him
Kwa sababu hangempatia binti bila kuwa na mali yenyewe amemsindikiza.
his daughter and dowry because he could not do.
Sasa akampatia binti alikuwa anaitwa Mikali,
So the name of the daughter was Michal,
alikuwa msika wa mfalme.
a daughter of the king.
Sasa sanduku ya Bwana ilikuwa imenyang'anywa katika Israeli.
Now the ark of the Lord was taken away, Israel.
Wakati ilinyang'anywa ikabebwa kwa watu wabaya, waasi, wa adui wa Israeli.
When they took the ark of the Lord from them, it was given to the enemy of Israel.
Unajua ya kwamba wakati taifa la Mungu lilikuwa linamkosea, mara na mara walikuwa wanakuya kuwapiganisha na kuwanyang'anya sanduku ya Bwana, kwa sababu njo ilikuwa nguvu zao.
You know, when the people of God could offend God, they used to come to fight them and take the ark of the Lord. That was their power.
Sanduku ya Bwana ni neno la Mungu.
The ark of the Lord is the word of God.
Kama kuko kitu kinakuondoa neno la Mungu ndani yako, umeshindwa.
If there is something that takes the word of God in you, you have failed.
Sasa nao walikuwa wanashindwa hivyo.
Now that is the way they used to fail.
Sanduku ya Bwana unasikia iko kwa watu wabaya,
You could hear the ark of the Lord was taken to Philistines.
iko kwa Wafilistini, Wafilistini wakaibeba.
They took it away.
Lakini wakati ilikuwa inafika pale,
But when he used to get there,
kwa mfano wanaitia pamoja katika nani maskani ya Dagon.
maybe they put it in Dagon temple,
Juu walikuwa na sanduku ya Dagon, shetani wao, Mungu wao, tuseme hivyo.
because they had their ark too, their God.
Sasa walipoiterekeza mule
So as they put it in there,
ile sanduku ya Bwana, wakakutani likatakata ile kisanamu yote ikakiharibisha.
they found that the ark of the Lord has broken the idol, and they were surprised.
Bakashangala. Na japo waliiterekeza mbele yake sanduku ya Bwana.
Or they placed it before him.
Mungu unamterekeza mbele ya Dagon.
God, placing God in front of Dagon, they found the hands there.
Bakakutana, mikono iko kule, miguu iko kule, sijue kichwa kiko kule, vyote vipande.
It was all over.
Kwenye tena banailaza kwenye kulikuwa sio vitu gani, banakutana vitu inaviharibisha.
If they place him somewhere, it destroys.
Aseme hii haiko kitu.
They said, this is nothing.
Mungu ni wa kuheshimia.
God is someone to respect.
Kila msiamini mwenye anachezea Mungu,
Each unbeliever who plays with God,
Mungu anamuonyesha kwamba yeye ni Mungu mzima.
God shows him that he is a living God.
Kama mnapenda kujua
If you want to know
kama Mungu wetu iko na nguvu, hivi vitu vya karibuni, hata karibuni hapa Marekani,
that our God has power, these just very nearby things are here in America.
uende California, Los Angeles, itakuonesha kama Mungu wetu yuko.
Go to California, Los Angeles. It will show you if our God is alive or not.
Wakati watu walilewa
When people got drunk,
wakashiba, walikuwa na pesa kwa mabenki yao na manyumba yao mazuri, walishiba, wakashiba mubaya, wakaanza kusema juu ya Mungu.
they felt satisfied. They had money in their banks, in their beautiful houses. Now they started talking about God.
Wakasema hii sehemu grupe fulani ilishinda, inapata alama gapi?
They say, oh, this group
200.
has 200 points.
Oh, hii grupe inashinda ilikuwa na ngapi?
Oh, this group has won.
Tunaipatia alama fulani.
We gave certain points.
Sasa alama zenyewe za Mungu ni ngapi?
Now, God's points, how many?
Banahesabia ni 0.
It is 0.
Hamuna haya ta.
You have no shame? God?
Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia, unamupatia sufuri papa,
God who created heaven and earth, you are giving him 0?
sufuri.
You are giving him 0?
Haikuacha muda mchache tu, moto ikatokea yenye haina msingi fulani.
Just a short while, the fire came, no foundation of the fire.
Papa, nilipaona
I saw it.
iliraze fasi yote na watu walikufa.
It ramped everywhere and people died.
Bazimisha moto walikuya,
Those firefighters came.
walizimisha kwenye wanazimisha moto njo kwenye ingine inatokea
They tried to close down the fire, but with no source of it.
bila kujua kwenye inatokea. Papa, Mungu ni wa kuheshimiwa.
God is to respect.
Mungu wetu anapenda bamheshimu
Our God wants to be respected
na unapenda watoto yake baheshimiwe.
and love to see his children being respected.
Neno hili linatuambia eti walikuwa wachache sana,
This word tells us there were few.
walikuwa wakitembea nchi kwa nchi,
They used to go country to country,
lakini hakuruhusu
but he didn't permit
batu babachote kidole, baba maîtriser,
people to despise them,
kuba maltraiter.
to mistreat them.
Hakupenda.
He never wanted to.
Hata walikuwa grupe kidogo kwenye mbingu iko ilikuwa inaenda juu yao.
Even though there were few numbers, where the heaven is, used to go above them.
Munakumbuka kwamba wakati banatoka katika nchi ya utumwa,
You remember, when they left Egypt,
Mungu akajitokeza mbele yao.
now God showed himself to them.
Juu baliheshimu neno la Musa mtumishi wake,
Because they respected the word of Moses, his servant,
kwa kumheshimu tu
by respecting him only.
akawaambia, mimi musikie tu neno ambalo nitawaambia.
He said, listen to only what I will tell you.
Mungu wetu ni mkubwa, ataonesha ukuu wake.
Our God is great, he will show you his greatness.
Wenyewe walimutii, waliona makuu ya Mungu.
Those who obeyed him saw his greatness.
Wakati Farao aliona wametoka, akasema no, tumewachilia tu.
When Pharaoh saw that they left, he said, no. Oh, we let them go.
Ah, no, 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 mkimbie.
Oh, run.
Ah, Mungu atakuonesha.
God will show you.
Habakimbiake ku batoto ya Mungu, hababasemakeko, hababatukanake,
They don't go after the children of God. They don't talk after them. They don't insult them.
hababatendeake mubaya.
They don't do bad things to them.
So bakabafuata.
So they went after them.
Walikuwa wanaona sawa pale karibu nao tu, karibu kuwafuata, kuwakamata.
They were looking just over there besides them.
Mungu mbinguni akasema hakuna, hamwezi wagusa na mikono yangu.
Just too close. God in heaven said, you can't touch them.
Akashuka moto yo peke, bakaona moto inakuwa inapiga farasi.
He descended. The fire. They saw the fire. Fire could come and trap the camel.
Walikuwa juu ya mafarasi, moto inashuka na waka, farasi zinarudia nyuma.
They were using donkeys. Donkeys could go back.
Wamoja kati yao eti ule Mungu wao inawezekana iko na wapigani, lakini walikuwa blinded
Some of them, oh, maybe their God is fighting for them. But they were blinded because
kwa sababu Mungu alikuwa anapenda eti waangamie.
God wanted for them to perish.
Ilikuwa sasa kwa upande wao giza,
Now on their side it was darkness,
lakini kwa upande wa Israel ilikuwa nuru.
but on Israel's side it was light.
Mungu Moses akamwambia Mungu, sasa Mungu nifanye.
Moses told God, God, what should I do?
Lakini Mungu akamwambia, lakini Moses, hii unaweza ipata katika ujumbe inayosema kwa nini unalia, sema.
But God said, but Moses, you can find this in the message called, Why Are You Crying? Speak.
So akamwambia, nilikuambia wewe uko Mungu,
So he said, I told you you are God.
sema kenye utasema kyote, mimi nitafanya.
Whatever you say, I will do it.
Unaona, mtoto wa Mungu akiheshimu Mungu, yeye ni Mungu, huyo ni Mungu.
A child of God, if he or she respects God, he is God. That is God.
Ndio maana watu wa nje wanaweza mchezea kama kawaida, banapigwa.
That is why people from outside can mock him, but they will be beaten.
Mungu atatusaidia sana.
May our God help us.
Mtoto wa Mungu, ngoja niwaambie kwa mfano.
A child of God, let me tell you an example.
Unaona rais wa Marekani au marais wa Russia,
You see the president of America and this Russian president.
wakati wanaenda fasi yenye kuna wanawazia kama kuko watu vitu vibaya
When they go somewhere, they think there is bad things.
juu yake, wanaenda kuko ndege zenye zinaenda ziko zinachunga ndege yake chini na yulu, pembeni na pembeni, na mbele na nyuma, na kamera zote Na kamera zote za ile ndege ziko zinaona fasi yote,
There are protective airplanes, sides and sides and back and forth. And cameras of those vehicles are looking everywhere.
iko inazunguruka, ziko zinaona.
They are circling and seeing.
Sasa Mungu wetu mwenye aliumba wale wenye walitengeneza vile ni vya wanadamu,
Now, God who created those people created those things.
kwenye uko atapachunga namna gani?
Now, where you are, how could he not protect them?
Anasema
He says,
eti kambi ya watoto wangu, malaika anakuja anakamba pale pembeni yao
the camps of my children, the angel come and camps
Amen.
ya wale wote wamchao Bwana,
besides them.
Amen.
anaizunguruka.
To those who fear God, and he
Amen. Amen.
Wakati adui anakuya kuishambulia, anakosa kama ni wapi.
circles them. When the enemy comes and misses where it is,
Anakuya anakutana ni moto mtupu,
the enemy, when the enemy comes, finds fire,
anakuya anakutana ni bahari kubwa, anakosa uko wapi, uko chini ya mwamba.
comes and finds a sea, and he can't find it.
Bwana pewe sifa sana.
You are under the rock. May God be praised.
Kumtii Bwana ni ya muhimu sana.
To honor God, it is very important.
Anasema aliharibu mataifa,
He says, he rebuked nations
akayapiga kwa ajili ya ile taifa lake ndogo.
because of his people.
Wamoja wanaweza sana tuko wachache, Hatuko wachache.
Some may say we are few. We are not few.
Nani Noa hakukuwa chache katika safina.
No, they were not few.
Watu ulimwengu mzima ulikuwa mukosea Mungu,
The whole world offended God, but Noah and his children, they respected God.
lakini Nuhu na watoto wake walimheshimu Mungu. Walimheshimu Mungu akamtii, akawaambia jijengeeni safina
They respected God. They honored him. He told them, build an ark
kwa sababu ninataka haribu dunia.
because I'm about to destroy the world.
Unaona?
You see?
So kumheshimu Mungu ni ya muhimu sana.
So respecting him is very important.
Sasa huyu mke, huyu binti wa mfalme Saulo,
Now this wife of
girl, daughter of,
this daughter of King Saul,
mwenye alikuwa mke yake na Daud,
who was a wife to David,
nilikuambia kwamba sanduku ya Mungu ilikuwa imetwaliwa.
I told them that the ark of God has been taken by other people.
So wakati David aliona neno la Mungu linarudia tena kanisani, akaona sanduku ya Mungu Walawi wanaibeba, wanairudisha.
When David saw the word of God coming back, he saw the ark of the Lord. Now it is returned.
Oh, akacheza kabisa, akacheza mbele ya watu na watu wote wenye walikuwa shangilia.
Now he danced. He danced. And people who came to look, they had gallets.
Biblia inawaambia wakapata chakula, akawagabulia chakula magaleti. Umesikia pale?
You had that.
Hapa mstari wa nani wa
Here on verse 8.
16, au moment où le coffre arriva dans la cité, David, la cité de David, Michal, fille de Saul, regarda par la fenêtre et vit le roi danser, tournoyer devant lui.
Verse 16.
Alikuwa anazunguruka mbele ya ile sanduku, ikuwa anacheza.
Now he was circling the ark.
Furaha gani wakati
What a joy when
uko na furaha ya wokovu unakosaka jinsi ya kujizuiza.
you have a joy of salvation.
Ba mingi tunakosaka
Sometimes you don't have a way to do. Many of us, we can't dance before the Lord
kucheza mbele ya Bwana kwa sababu furaha ya wokovu imekimbia na imekimbizwa na vitu mingi katika maisha yetu.
because the joy of salvation has gone because of many things in our life.
Mungu wetu atusaidie sana.
May our God help us.
Amen.
Lakini Daudi wakati aliona neno la Mungu limerudia,
But when David saw the word of God came back, oh, the ark of God came back.
sanduku ya Mungu imerudia, akacheza na kuzunguruka, akacheza, akaruka.
He danced by circling around. He danced. Oh, he jumped.
Mikali bibi yake alikuwa nyumbani, akaangalia jinsi mfalme iko anacheza.
Michal, his wife was at home and watching how the king was dancing.
Anaendelea 17, anasema on vint déposer le coffre à la place qui lui était réservée dans la tente que David avait fait dresser pour lui.
Continues on 17.
Ensuite, David offrit au Seigneur des sacrifices complets et des sacrifices de communion. Que Dieu nous bénisse.
Amen.
Anasema hapa wakaleta ile sanduku wakaitia nafasi kwenye ilikuwa inastahili muhema ya Bwana.
He says here, oh, they brought the ark, they placed it to its proper place in the tent of the Lord.
Na wakati alipoiona akatoa sadaka kwa Bwana na sadaka ya umoja.
As he saw it, he gave sacrifice to the Lord and the unity sacrifice.
Quand il eut achevé de les offrir, il bénit le peuple au nom du Seigneur, le Dieu de l'univers. Il fit distribuer des vivres à toute la foule des Israélites, chaque homme et chaque femme reçut une galette de pain, un gâteau de dattes et un gâteau de raisin sec. Ensuite, chacun retourna chez soi. Unasikia?
You hear that?
Hapa nasema kwamba wakati ilipofika kuna nafasi yake akabariki Bwana,
Here he says, as he stood to his place, he blessed the Lord.
akamubariki, akabariki na watu, akawapatia na chakula.
He blessed the Lord and he blessed the people. He gave them food.
Daudi akarudia kwake.
David returned to his place.
Anasema hapa David rentra chez lui pour saluer les siens, mais Michal sortit au devant de lui et lui dit qu'il était glorieux, alikuwa na musimanga.
He says here, now she was mocking him, you see?
Unaona? Olie naye ashukuru Mungu, lakini akamusimanga.
Instead of her glorifying the Lord, but she mocked him.
Akasema qu'il était glorieux aujourd'hui, le roi d'Israël. Anasema yeye David, lorsqu'il s'est donné, et il s'est donné un spectacle devant ses servantes et de ses serviteurs à moitié nus, comme le ferait un homme de rien.
He said, David.
Unaona jinsi anamdharau.
Now you see how he despised, she despised her?
Asema ilikuwa vizuri kwa mfalme wa Israeli
Oh, it was good, huh? Oh, to the king of Israel.
kucheza mbele ya watumishi wake na iko nusu uchi,
Oh, dancing before his servants, half naked.
eti ilifanyika kama mtu wa bure.
Oh, you were, they took you as nobody.
Papa ni mume wako, lakini ni mtumishi wa Mungu.
He's your husband, but he is a servant of God.
Mungu, nabii hapa iko nasema ana
The prophet says here,
réclame respect kuneno lake, ana réclame respect kwa batumishi yake.
God needs respect to his word, respect to his servants as well.
Mungu atusaidie sana. Hapa chini anatuambia
Here, down here it says,
David lui répondit,
David,
na Daudi akamjibia kwa heshima na ukarimu na unyenyekevu.
now David answered him by respect and by humbleness, although it was his wife.
Na japo ni mke wake, akamjibia kwa unyenyekevu. Akamwambia, David lui répondit, c'est à l'honneur du Seigneur que j'ai agi ainsi,
He said, David responded, it was to the honor of the Lord that I did this.
qui m'a choisi de préférence à ton père, à toute sa famille, pour faire de moi chef d'Israël,
He who chose me over your father and all over his family to make me a king of Israel.
son peuple, et je manifesterai encore de ma joie à son honneur.
I will keep feeling happy for his glory.
Hapa natuambia kwamba
Here he says that,
akasema atabiko vile, atabiko vile, hata mnanifanyizia, hatunasema vile.
he says, even though things are like that, even if you say that,
Anasema hapa, anasema uyue kitu kimoja,
he says here, you have to know one thing.
mimi Mungu, mimi nilivifanya kwa heshima ya Mungu wangu.
Me, I did that because of honoring my God.
Mungu mwenyewe alinichagua kuliko baba yako.
God who chose me over your father.
Mungu alinichagua akanipenda kuliko baba yako
God who chose me and loved me over your father
na jamaa yake yote,
and his family, all his family,
kunifanya mkubwa wa Israel.
to make me a king of Israel.
Mimi nitaonyeshaka furaha yangu tu kwa Bwana
I will always be joyful to the Lord
na kumheshimia,
and respect him.
na nitaweza kujinyenyekeza
And I will always stay humble
mbele ya macho yake.
before his eyes.
Mais c'est ainsi que je serai glorieux pour le servante dont tu parlais.
Na ni hivi nitakuwa wa utukufu kwa ule kijakazi uliokuwa ukisema.
Alikuwa anasema wewe mwenyewe unasema vile,
You who are saying that,
bale benye kunasema kwamba bale batumishi, wakati nitajinyenyekeza mimi pale njo ndainuliwa mbele ya bale batumishi.
those people or those servants, when I will humble myself, that is when I will be lifted up in front of those servants.
Eti Mikaya akakufa bila kuwa na mtoto juu ya kumdharau mtumishi wa Mungu, na alikuwa mke wake.
Now Micah died barren because of neglecting the servants of God.
Mungu wetu atusaidie sana. Akamupiga utasa, Mungu akamupiga utasa
God made her barren.
mpaka kufa, akakufa bila kuwa na mtoto.
Until her death, she died with no child.
Na Muisraeli balikuwa Mungu alikuwa amewahaidia kama hakuna mwenye atakufa iko tasa.
Israel, God promised them that there is no one who will die barren.
Ni kusema kukua tasa ilikuwa kitusi.
Being barren, it was like an insult.
Mungu wetu atusaidie sana, tumuheshimu Mungu.
May our God help us. Let's respect God.
Benye waliheshimu Mungu bote balibarikiwa katika maisha yao.
Those who respected God, they were blessed in their lives.
Lakini Biblia inatuambia heri wa mchao Bwana.
But the Bible tells us, blessed are those who fear God.
Tusome katika
Let's read
Zaburi 111.
Psalm 101.
Zaburi 111
Psalm 101.
mstari wa 10.
Psalm 101, verse 10. He has no verse 10.
Inasema reconnaître l'autorité du Seigneur est l'ABC de la sagesse. Ah. Tout ce qui la pratique montre leur bon sens. La gloire du Seigneur subsiste pour toujours, que Dieu soit loué. Unasikia?
You hear that?
Hapa anasema hii translation inasema
This translation says
kumjua Bwana,
that knowing God, knowing the Lord, knowing His greatness,
kujua ukubwa wa Bwana ni ABC, ABC yenye banasomaka ku masomo ya hekima.
it is this ABC that they study in school.
ABC ya hekima. Unafika ku masomo ya Mungu yenye banaita ya hekima, banakufundisha ABC.
ABC. Now you are the school of God. Now they are teaching you ABCD.
Na mwenye tout ce qui la pratique montre leur bon sens.
And everyone who puts that in practice shows their senses.
Mwenye anatia neno la Mungu katika matendo, mwenendo wake uko sawa.
He who puts that in practice, his conduct is pure.
Ndio maana Mungu anatukataza wenye hawamjue Mungu, kwa sababu abo habana bon sens.
That is why God forbids us those who do not know God, because they don't have a good conduct.
Kama iko na mafikiri machafu, atakuongoza kwa ile mafikiri machafu.
If he has bad thinkings, he will penetrate that in you.
Lakini kumjua Bwana ni kujua hekima.
But knowing God is to know, is to have wisdom, or is the beginning of wisdom.
Na mwenye anatia matendo maneno ya Mungu iko na mafikiri mazuri.
And the one who puts that in practice has good sense.
Na utukufu wa Bwana Biblia inasema utaendelea kwake milele.
The glory of God will keep shining on him forever.
Mungu wetu atusaidie sana.
May our God help us.
Katika hii ujumbe inatuambia eti kama unapenda kitu kwa Mungu, kama unapenda kitu kizuri kwa Mungu, muheshimu.
Now, in this message, it tells us that if you need something from God, if you need something good from God, respect Him.
Unajua ya kwamba na weye uko mzazi,
You know that you are also a parent.
kama unapenda mtoto kama anapenda kusema abarikiwe mbele yako, ni lazima akutii.
If a child wants to be blessed before you, he or she has to obey you.
Mtoto mwenyewe hakutii hawezi pata kitu kizuri kwako.
A child who doesn't obey you cannot find something good from you.
Mimi nakwambia, mtoto mwenyewe nakutii na mwenyewe hakutii hawezi bakompare sawa sawa.
I'm telling you. A child who obeys you and the one who doesn't obey you, you can't compare them.
Hata uko Mkristo, bote ni watoto yako, lakini ule mwenyewe anakutii unatiaka ka kitu kakuongeza kazaidi.
Even if you may be a Christian, they are all your children. But the one who respects you, you always put something to add.
Juu Mungu wetu naye anasema, anabisema.
Because our God says so.
Mungu wetu atusaidie sana.
May our God help us so much.
Kuna wengi wenyewe walimuheshimu Mungu.
There are many who respected God.
Kulikuwa watoto wamoja wenyewe hawakuona heshima juu ya mtumishi wa Mungu,
There were some children who didn't find respect towards the servant of God.
wakaweza kumchekelea.
Now they mocked him.
Ngoja tupaone katika labda tusome kwanza nabii kwenye anaisema, kisha tutaona
Let's read the prophet where it says that.
na tutaona kwenye nani ya Biblia inatuambia.
And we will later see where the Bible tells us.
Ni katika ujumbe inayosema kuheshimu le respect, katika paragraph 132 and 134.
It is in the message, The Respect, paragraph 132 to 134.
Tusikie jinsi anasema.
Let's hear.
Anasema,
It says,
on leur avait appris à ricaner, à rire, à se moquer un peu comme les enfants d'aujourd'hui.
they taught them how to laugh, how to mock, like children of nowadays.
Batoto wa leo, batoto wenyewe wananifuata.
Children of nowadays, children who are listening to me, be careful.
Angalisho, ukiona mtu mwenye iko mkubwa kuweye, muheshimu sana, na mwenye iko zaidi yako muheshimu.
If you see an adult or someone lower than you, respect that person.
Usipime kitu ya kumuinsult ama wa kumufanyia mubaya.
Don't try to insult or do something evil.
Mungu wetu anabikatala sana.
Our God is against that.
Hapa nabii kwa anasema
Here the prophet says
balikuwa wamebafundisha jinsi ya kuchekelea kila mtu yeyote.
their parents taught them how to mock each and everyone.
Mjiazari, kama uko na mtoto umufundishe heshima.
Now be careful. If you are a child, you have a child, you have to teach your child to respect.
Na angalisho, musifanye bitu ya kutoheshimiana mumacho yao,
Don't do things missing respect in front of them.
kwa sababu bile benye munafanya munapanda mbegu kwao,
Because what you do, you are sowing seeds.
na mbegu yenye unapanda njo yenye utavuna. Mungu atusamehe.
The seed you sow, you will recall. May God help us.
Hapa anatuambia
Here, it says
eti walikuwa wamewafundisha namna ya kuchekelea watu na kuwadharau, un peu comme les enfants d'aujourd'hui.
that they taught them how to mock people and how to despise them, like children of nowadays.
Kwa leo watoto, ukikutana na mtoto wa leo,
Now, if you meet a child of nowadays,
papa, mimi nilikutana na mtoto siku moja, tulikuwa na mzee fulani, sijue kama tulimwambiaka kitu fulani.
I met a child, I don't know what we told the child.
Papa, tulikuwaka na haya ya kusema.
We were very ashamed to speak back.
Labuda aliondoa nguo zetu, akaondoa ngozi zetu, akatutia nje.
It looks like he took off our clothing. He took off our skin.
Tulikuwa na haya na kushibia.
And we
Alikuwa
were ashamed to even respond back.
binti.
It was a girl.
Sasa jiulize, msichana anakutana na wazee wanaume, anawatosha nguo, anawachambula, Ngozi anaitosha.
Now, ask yourself, A girl is doing that.
Sasa unaona kwamba kijana, ukikutana na kijana wa leo,
Now, how much a young man of nowadays?
mimi niliweza kutumika na watu wenye wako na shida katika mafikiri, wa vijana wazuri.
I worked with mental people.
Niliona nikisema Mungu utukumbuke, dunia inaharibika.
I saw and I said, God, remember us. The world is...
Mtoto anapiga mama yake, baba yake kwa wazi.
A child beats his parents.
Ndio maana watoto wenu wakiwa wadogo sana waonyeshe heshima,
That's why when your children are still little, show them to respect.
kwa sababu kama mule njo mwenye unapanda mbegu yako,
Because inside there you sow.
kwa sababu kama haumucorrect na ngali mudogo, utavunaka chenye ulipandaka.
If you don't correct the child, now you are going to recall to what you saw.
Mimi nakumbuka mtu mwenye tulisifunza kwa masomo,
I remember in school,
kijana mwenye alikuwa analeta kitu yenye ameiba anailetea mama, kitu yenye amechomola kusio wa rafiki zake anaibebea mama.
a young man who used to steal, bring mommy. Finding something from his friend.
Mama naficha kuliko amwazibu, mama naficha.
Now the mommy used to keep that away instead of correcting him.
Wakati ilikuwa mrefu akakomala, akakuwa anaiba vitu vya bei kali,
After long times, now the child could steal very expensive things.
kisha akakuwa mwizi wa hatari,
Now he was a professional stealer.
akashikwa kwa kwenda kuhukumiwa.
He was seized to go to judgment.
Sasa alipofika kule wakamuhukumu kwa kumuua,
After reaching there, now he was sentenced to death.
lakini akasema muniitie mama kwanza, nimulage mbele nife,
But he said, call my mommy so I can give her goodbye.
kwa sababu mama njo mwenye anakuwaka msingi wa kufundisha.
Because mother is the foundation to teach.
Mama njo mwalimu.
The mother is the...
Mama kama kitu kinaharibika wanasemaka mama njo mubaya, et pourtant haiko mama, lakini wanasema ni mama.
If something is wrong, they always say the mother has wrong here. But they say it's mother.
Oh. Juu mama ni wa muhimu sana, njo maana mama anaheshimiwa sana.
Because mother is very important. Because of that, the mother is very respected.
Mimi nakwambia njo maana balitiaka na siku ya kuheshimu wa mama.
That's why there is even a day to respect.
Juu wako na kazi ngumu.
Because they have a very hard work.
Unajua kubeba mtoto miaka 9, unamupatia liziba, anaanza yua A, anayua B, anayua kutembea.
You know, to carry a child 9 months. You give breast. The child starts A, B, knows how to walk.
Mama anakwambia, anakuwa anamwambia tutembee hivi, tutatembea hivi, tutatembea hivi, anamuonesha jinsi ya kuishi pamoja na watu na jinsi.
Now the mother starts saying, oh, walk like this, we're going to walk like this, we're going to walk like this. Now she shows her how to live with people.
Niliona nyumba moya, walikuwa ni mama alikuwa anafundisha wa binti zake wadogo,
I saw a house. Was a mother who was teaching his young daughters.
akawaambia sisi wanawake hatuikalaka sawa wanaume, tunaikalaka hivi.
He told them, we women, we don't sit like a man.
Iko anawafundisha.
We sit like this. Now she was teaching them.
Siku moya nikaona kabinti kamoja kakakutana mama yake alikuwa ametoka kazini amesinzia mgulu kule na ingine kule, akaleta fimbo akapiga mama yake.
Now one day, now a girl find her mother sitting in a bad way. Now she beats her mother.
Kupiga mama yake, mama yake akashituka.
Her mother was very surprised.
Ulikuwa unatuambia hivi?
She was like, yeah, you are the one who taught us like this.
Mama yake akajifunika. Ndio, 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 ndio.
Oh, yes, yes.
Hakureagir.
She didn't react.
Unaona?
You see,
Donc nani yenye unafundisha, fundisho yenye unafundisha kwa mtoto, yeye iko katika anaichunga vizuri kama ile njo kweli.
the teaching you teach, now it is kept in her mind.
Mama yenye alinifundishaka nikiwa mtoto kidogo ningali naikumbuka.
What mom taught me when I was still young, I still remember.
Lakini kuko vyenye unaweza niambia sasa hivi mimi nabisahau.
But there are things you can tell me right now, I will forget.
Donc tunapaswa kufundisha watoto wetu vizuri, na kumfundisha vizuri unampatia tresoro yenye hataweza kusahau.
It means we have to teach our children in the correct way. And teaching them in a correct way, you give them a treasure they will never forget.
Mungu wetu atusaidie sana. Sasa hapa watoto hapa nabii anatuambia
Now, these children, the prophet tells us,
eti au walikuwa wanawafundisha namna ya kuchekelea watu kwa leo.
they used to teach them how to mock, like nowadays.
Sawa, kwa leo unaona tulikuwa katika sio Tulikuwa tunatoka katika gari, mama moya akatoka, alikuwa na kakijana kako mtoto yake iko anatukana mzee moya hivi.
You see, When coming out of the vehicle, a mother, now his a child,
Engo ndio, ngo iko anacheza, ngo mtoto iko anacheza.
oh, the child is joking how to insult an old man.
Mtoto kucheza kutukana mzee? No, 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 no.
No.
Ule ni mzazi, nilisemaka huko mzazi mbaya.
I said you are a bad parent.
You are a bad parent and they will whip, you will have it we will sow.
Utavuna yenye ulipanda.
Mungu itatusamehe sana.
May our God help us.
Tunaweza kupanda kitu kizuri kwa watoto. Na kitu kizuri kwa watoto ni respect ku neno la Mungu na ku respect ku batu yake.
We have to sow something good to children. And that good thing is respect to the word of God and the respect towards his people.
Sasa hapa anaendelea akasema, comme les enfants d'aujourd'hui, beaucoup d'aujourd'hui vont se moquer des réunions dans les rues.
Now here he continues and says, as children of nowadays, many will mock
Ils vont se moquer de la prédication de l'évangile.
sermons of the message.
Et justement, kama unahubiri neno la Mungu kwa leo,
If you preach the word of God nowadays to someone of nowadays,
kumutu wa leo, kijana aba bakutoka shuleni unasema neno la Mungu, eti Yesu anakupenda, atakwambia shut up.
a young man, these people, Jesus loves you, will say, nyamaza, funga kinywa, funga kinywa.
Shut up. Hapa kuko nani habari moya yenyewe nabii kwa anatuambia,
Now here there is one story that Brother Branham is telling us.
msichana moya alikuwa anamwambia juu ya neno la Mungu,
He was telling a young girl about the word of God.
akamwambia Mungu anakupenda.
He said, the Lord loves you.
Asema sipende watu bakuniambarase, sa batu nye bapumbafu baku.
He said, you foolish people, I don't need people to embarrass me.
Mtumishi wa Mungu namwambia vile papa. Akamwambia lakini nilikuwa nakwambia juu Yesu anakupenda.
He said, but I was telling you because Jesus loves you.
Sipende mafundisho yako ya bure bure.
Oh, I don't need your false teachings.
Baba iko bako na madini za mzuri zenye zinapita weye.
Others has good religions, but what are you telling us?
Au unatuambia vitu gani? Papa, kenye alipataka
What she found.
eti siku chache alijikuta katika kundi la watu wenye wamepoteza mafahamu, wenda wazimu.
After a few days, she was a foolish girl.
Juu ya nini? Ya kutoheshimu neno mtumishi wa Mungu.
Why? Because of lacking respect to the servant of God.
Ainsi Élie le maudit au nom du Seigneur.
Now Elijah, Elisha,
Il lisait hapa waliandika mubaya.
here they
Pas à cause des enfants, mais à cause des parents irrévérencieux qui avaient éduqué leurs enfants à manquer de respect envers Dieu. Des ours sortirent et en tuèrent 42, c'est l'irrévérence.
give me time to interpret.
Oh, yeah. Oh, sorry. Let me read it one more time. Pas à cause des enfants, mais à cause des parents irrévérencieux
Not because of the children, but because of the parents who lack taking responsibilities,
qui avaient éduqué leurs enfants à manquer de respect envers Dieu.
who educated their children to lack respect towards God.
Et des ours sortirent et en tuèrent 42.
And two junk woods and came out and killed those 42 children.
Dieu réclame le respect.
God reclaims the respect.
Lorsqu'il manquait de respect envers son prophète, il manquait le respect envers lui.
When they lacked respect against his prophet, they lacked respect against him.
Même s'ils ne croyaient pas, ils auraient dû garder la bouche fermée et rester éloignés de cela.
Even though they didn't believe that, they would have closed their mouth and stay away from that.
Mais non, il fallait qu'ils y mettent leur grain de sel, leur grain de sel.
But they were supposed to sow their seeds.
Il fallait qu'ils disent quelque chose qu'ils n'auraient pas dû dire et qu'est-ce que de leur arrivé.
If they would not have done what they did, nothing would have Happened to them.
Prenons quelques personnes qui elles ont respecté cela.
Let's take some people who respect that.
Prenons la femme sunamite avec même prophète Élie.
Let's take the Shunammite woman, even the prophet Elijah.
Enfin, ce n'est pas une Israélite.
By the end, she was not an Israelite woman.
Elle était un Sunem.
She was a Shunammite woman.
Mais elle croyait en Dieu.
But she believed in God.
Elle vit passer cet homme dans la ville.
She
Elle l'entendait parler.
saw this man passing and she was listening to him speak.
Elle vit le signe qu'il fit.
She saw the signs he did.
Umesikia kwamba
Now you heard that.
hapa hawa watoto walikuwa wamefundishwa vibaya.
Here these children received bad instructions.
Wakaona mtumishi wa Mungu.
They saw a servant of the Lord, beloved.
Wapendwa, mtumishi wa Mungu anaweza kuwa baba yako, ndugu yako, ama mloko yako,
A servant of God may be your father, your brother, or your young brother,
ama mume wako.
or your husband.
Angalisho,
Be careful.
angalisho, angalisho.
Be careful.
Kwa sababu kuko wamoja wanaweza pata mapigo juu ya mtu wa bure bure tu.
Because there are men, there are some who may find pleasures because of just a single man, or even this one,
Eske na huyu, na huyu, na huyu, na muzaifu wa bure bure.
even someone who's very weak.
Nabii kwa anatuelezea juu ya Moses
The prophet is telling us about Moses
na Aaron pamoja na Miriam.
and Aaron and Miriam.
Sheria ya Mungu ilikuwa inasema
Now the law of God was saying,
kusikuwe mu Israeli wa kuoa mu mataifa.
let no
Ilikuwa neno la Mungu
Israel marry in the nation. That was the word of God.
na ilikuwa asema Bwana.
And that was, thus says the Lord.
Lakini ya tofauti, mtumishi wa Mungu Moses akaoa Muethiopia,
But Moses, going astray, he married an Ethiopian woman.
kitu yenye ilikasirisha Aaron na Miriam.
Something that made Aaron and Miriam upset.
Na Miriam alikuwa nabii Muisraeli, wote walikuwa watumishi wa Mungu.
Miriam was also a prophet in Israel. They were all servants of God.
Na nani alikuwa msaidizi? Nani? Aaron alikuwa msaidizi wa nani? Wa Moses.
Aaron was assistant to Moses.
Sasa kisha pale wakaenda pembeni wakamzungumzia, unaona kama hivi ni vizuri.
Now after that, they went on the side and they talked about things.
Mungu salisemaka hivi.
But God said this.
Moses anatuletea mtu wa Muethiopia.
Now Moses brought an Ethiopian lady.
Eske vinasema nini?
What does this mean?
Ah, no, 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 no. Mimi siitike kabisa.
Oh no, I'm against that.
Bote wawili bakamuteta.
Two of them, they spoke bad of him.
Ujiazari.
Now be careful.
Hapa amesema kama même s'il ne croyait pas, il ne aurait pas dit la bouche, ils auraient dû la bouche fermée
Here they say that even though they didn't believe that, they would have closed their mouth and stay away from that.
et rester éloigné de cela. Hapana kusema kumutu wa Mungu.
Don't speak bad about a servant of God.
Saa zingine anaongozwa na Roho, anasema kitu fulani kanisani,
Maybe he's conducted by the Holy Spirit and he says something in the church
unavisema kumbe umetukana no, unamkritike kumbe umekritike Saint Esprit.
and you criticize him. You don't know that you are criticizing the Holy Spirit.
Sasa nani Miriam naye na Aaron wakacritiquer Moses, kumbe wamecritiquer Mungu.
Now Miriam and Aaron criticized Moses. They didn't know that they were criticizing God.
Nabii njo iko naeleza, nasema haikukuwa choix ya nani ya Moses kuoa ule Muethiopia, ilikuwa choix ya Mungu.
Prophet is saying it wasn't his choice, but it was God's choice to marry that Ethiopian lady.
Sasa wakamcritiquer,
Now they criticized him.
bakasema
They said,
huyu Eske ni mtumishi wa Mungu mwenye nasema vyenye haishi?
Is this a servant of God who speaks things he doesn't put in action?
Papa, umeenda mbali.
Oh, you have gone astray.
Kama mumeona kitu, kama umesikia kitu, uende kumagoti, acha kusema kumtumishi ya Mungu.
If you hear things, go kneel down. Don't speak bad about him.
Anaweza kuwa mdhaifu.
He may be weak.
Biblia inatuambia, Paulo anasema mtuombee na sie tuko wanadamu.
The Bible tells us, Paul says, pray for us because we are also human.
Kusema tupate nguvu za Mungu, mtuombee.
For us to have power of God, pray for us.
Sasa Mungu akakasirika akampiga ukoma.
Now God was very upset and he beat her with leprosy.
Wakati unapata ukoma, seke umekuwa excommunié mbele ya taifa la Mungu.
When you have leprosy, it means you have gone astray from the people of God.
Ni sawa ginzi
It's like
sio ni kwa umefanya kitu kizila mkanisa la Mungu.
committed an abomination in the church of God.
Bakamutosha mbele mukambi, bakamutosha mukambi.
Now they took her out of the camp.
Bakaenda kumutia nje ya kambi.
Now they took her away from the camp outside.
Kwa sababu mtu mwenye iko na ukoma ni zambi, zambi mbaya sana.
Because someone with leprosy, it's a sin. It's a bad sin.
Ameenda nje ya kambi.
Now she went outside of the camp.
So Aroni na hapo yeye ndio mwenyewe alisema aliacha bana nani banasingiza wote bawili na dada yake, akaenda akaambia Moses, Moses, utaitika tu dada yako akufe na ukoma tu?
Oh, Aaron was also included. He went and told Moses, Moses, are you going to accept your sister to die with leprosy?
Moses alibisikia vile, alikuwa mtu wa huruma sana Moses, Biblia inatuambia.
When Moses heard, Moses was a very pitiful man.
Akaenda kamulilia Bwana, akasema, akalia, akasema unihurumie Mungu,
He went and he cried to the Lord and said, God, forgive me.
dada yangu muhurumie sana, umuponye hiyo ukoma.
Forgive my sister. Heal her from her leprosy.
Akamwambia sawa, wende muleta mbele yangu hekaluni, na ule ndugu yako uwalete.
Said, okay, go bring her before me in the temple. And your brother, God said,
Mungu akasema, huyu Moses mie Mungu nazungumuzaka naye kinywa kwa kinywa,
this Moses, me God, I talked to him mouth to mouth about you.
lakini nyiye mpaka akuye kubambia
He has to come first to tell you.
juu ya nini mulikuwa na uhuru ya kusema mumusemeko, ni juu ya nini?
Why did you have liberty to talk about him?
Ile uhuru muliipata wapi?
How did you find that liberty?
Mungu anaomba heshima kuneno lake, anaomba heshima na kubatu yake, na sana sana kubatu benye banabeba neno lake.
God is asking respect to his word. He's asking respect to his people, especially those people carrying his name.
Mubaogope.
You have to fear them.
Kubaogopa haiko kusema ni vidudu,
Fearing them, it's not like they are animals, no.
kutii neno lake ndani yao,
But respecting his word in them.
neno la Mungu ndani yao.
His word in them. Amen.
Wapendwa, banaweza ni wadhaifu, badhaifu,
Beloved, they are weak,
lakini banabeba katika miili mizaifu hazina kubwa sana ya Mungu.
but in their weak flesh, they have a great treasure of God.
Muende mbali na ile.
You have to go away from that.
Wakati unasikia kama mtumishi wa Mungu mtu anataka kumusema,
If you hear someone wants to speak bad about a servant of God,
mwambie wende mbali, wende mbali, acha, acha. Unataka unafika kubudongo ya kutereza.
tell that person you want to go astray, don't go far.
Biblia inasema nilipiga wafalume kwa sababu ya ile.
The Bible said, I punished kings because of that.
Na kama na wewe uko unaogopa Mungu, hawezi bisema hata uko mtoto yake anakupiga, hata uko bibi yake Mungu anakupiga.
And if you have fear of God, you cannot say that. Even if you are his child, he will beat you. Even if you are the wife, God will beat you.
Kama Mungu hangepiga nani Mikali kuwa nani tasa,
God will not have punished Micah to be barren.
Lakini kwa sababu ya kumkosa heshima akamupiga.
But for the sake of lacking respect, God punished.
Mungu atuhurumie sana. Mungu anaomba heshima kwake na kuneno lake, na wenyewe wanalibeba.
God is requesting respect to his word and those carrying it.
Mais non, il fallait qu'il mette. Ah, ok. Laisse lire 34. Prenons quelques personnes qui ont respecté cela.
34. Let's take some people who respect that.
La femme sunamite.
The Shunammite woman,
Kulikuwa mwanamke mwenye hata ni mpagani papa, lakini alisikia nguvu za Mungu.
they used to be unbeliever woman, but she heard of the power of God.
Di wapendwa, kuko batoto ya bapagani me banayua kama unapogusa kumutoto ya Mungu unagusa kumungu aliye juu,
Beloved, there are unbelievers who knows that when you touch a child of God, you touch God.
anabiamini bien que ni mupagani.
He or she believes that, even though he or she is a unbeliever.
Sasa huyu mama alikuwa msunamite,
Now this woman, she was a Shunammite woman.
alikuwa anaona kila siku Elijah iko anapita pale.
She could see every day Elijah passing by, passing by.
Aseme alikuwa na mwili mwenye inagonda sana, nabii anabisema mwili ya kugonda.
He said he had a very skinny flesh.
Akienda kuomba kumulima, alikuwa anarudia anamuona bana anapita kwao,
Going to pray on the mountain, could pass by their house.
lakini akaambia mume wake eti ule mtumishi wa Mungu, napenda, ningependa kama inakupendeza kwa hii nyumba yetu tujenge ingine nyumba, chumba ya nyumba yake, asikuwa anachoka, atumjengee kachumba hapa yulu ya nyumba yetu.
But he said to his husband, her husband, that that one is a servant of God. If it pleases you, if we can have a top, let's build another room on top of our house.
Eti ule mwanamke hakukuwa na mtoto.
That woman didn't have a child.
Sasa mume wake akasema ndiyo kabisa, mimi naona kama hiyo ni wazo nzuri.
His husband agreed to the idea.
Kama unapelekea mume wako wazo nzuri yenye inaweza letea jamaa yako kubarikiwa, na mume wako kama iko na roho wa Mungu analiitika, baraka mutashare baraka nyinyi wote.
If you bring a good idea to your husband, if he has a spirit of God and accepts, you will share blessings, all of you.
Ndio maana kumheshimu Mungu ni ya muhimu sana, na muheshimu Mungu, muheshimu na nyumba yako yote.
That is why respecting God is very essential. And respect Him with your house.
Ndio maana wakati Yoshua alikuwa anajua kama nyumba yake na muheshimu Mungu, akaona Israeli wako wanacheza na neno la Mungu, akasema tangia leo
That's why when Joshua knew that his house respects God, and he saw Israel playing with God, he said, from today,
mimi naona mko mnatafuta, mko mnapenda Baali kama ni Mungu, hamuone Bwana Mungu wetu kama ni Mungu wenu.
I see you want Baal like God. You don't see our God like your God.
Sasa tangia leo
From today,
kama Baali ni Mungu, akuwe Mungu wenu, lakini mimi na nyumba yangu.
if Baal is God, may he be your God. Me and my house,
Kwa sababu alikuwa anajua mke wake na watoto wanamtii na kumwogopa Mungu.
because he knew his wife and children, they respect God.
Walikuwa wamepata mafundisho ya kupenda na kuogopa Mungu,
They received instructions to love and to care for God.
kwa sababu Biblia inasema kumtii Bwana njo chanzo cha hekima.
Because the Bible says respecting God is the beginning of wisdom.
Kama unamheshimu Mungu, unapita hekima ya aba benye bako banavumbula hata ndege kwenda angani, kwenda wapi, yote unawapitisha akili wewe.
If you respect God, you are more wiser than astronauts.
Sasa huyu mwanamke
Now this woman,
akatengenezea, akaambia mume wake kusema watengenezee ule mtumishi wa Mungu kanyumba, asikuwa anachoka.
he told his husband to make a house for the servant of God, not to get tired.
Na tena wakati aliweka pale, wakalijenga vizuri, wakamwambia nani Elijah, wakamwambia hey, usishinde unachoka sana, tumekujengea nyumba hapa juu ya nyumba yetu.
And also as he placed it there, they made it well. They told him, don't bother yourself being tired. We build A house on top of ours.
Ukuje uko unapumzika wakati wowote unapenda.
Now come and find some rest anytime.
Na mtumishi yako alikuwa na mtumishi yake Gehazi.
And also your servant, he had his servant Gehazi.
Sasa wakati walifika pale,
Now as they arrived there,
ninaona dakika saa zetu zinaisha,
so our time has finished.
lakini mimi nataka asimamia hapa kwanza.
I want to start by here.
Wakati Elia alikuya, alifika pale akakaa.
Now when Elijah came, when he got there, he sat.
Wakati alikaa
When he sat, he asked Gehazi,
akauliza Gehazi, Gehazi, mimi naonaka hapa tuko tunaingia lakini hatuonisikiake hata mtoto mwenyewe anachezea hapa.
how we see over here when we enter, no child playing around?
Gehazi akamwambia ndio, ndio.
Gehazi said, yes.
Sasa eske unaweza uende muuliza yenye anapenda.
Go ask her what she wants.
Juu Roho wa Mungu alikuwa anamwambia eti kuna kitu chenye ukikisema leo ndakifanya.
The Spirit of God used to tell him, if you say something, I will do it today.
Kwa sababu mtu atalipiwa sawa sawa na matendo yake. Mungu atuhurumie sawa.
Because a person will be paid according to what he does.
Kenye unatenda ndio chenye utalipiwaka.
What you do, it's what you will be paid for.
Kisha kamwambia,
Now he told,
je, unahitaji nini? Eti sihitaji kitu kabisa.
what would you want? Oh, I don't want anything.
Unahitaji kujulikana mbele ya wakubwa?
Do you want to be famous?
Kusema wote wasikuwa wanakuchokoza wakujue?
So everyone can know you?
Aseme wote ni wetu.
All of them are ours.
Akaambia mfalme, anasema hahitaji kitu na hawa wote wakubwa ni bajamaa yao.
He said to the king. He said he doesn't need anything. And all of these great people, they are of their families.
Lakini Gehazi akamwambia, lakini nimeona mnyumba yake hakuna hata mtoto.
But I find out he doesn't have a child.
Oh, okay. Esprit ya Mungu ikaingia Elijah, ikamuingia.
The Spirit of God entered Elijah.
Akamwambia wende mulete hapa.
He said, go bring them here.
Akamwambia kwa mwaka mwingine utapata mtoto.
He said, next year you will have a child.
Mungu jinsi anaheshimisha watumishi wake.
The way God respects his servants, you know,
Unajua kwamba Biblia inasema Eliya alikuwa mtu sawa siye, mudhaifu.
the Bible says Elijah was a weak person like us.
Mwanamke anasema sema ndakufanyizia hivi, Eliya anakimbia.
A woman says, I will do this for you.
Anaogopa mwanamke.
Elijah could run away.
Mwenye anasimamisha jua anakimbia papa.
He's afraid of a woman. He who stops a son, he's afraid of a woman.
Mtu sawa siye.
A person like us.
Lakini juu alikuwa na imani kwa Mungu, alikuwa na connection, a good connection na Mungu, na nani akasimamisha mvua.
But because he had faith in God, he had connection, great connection with God. He stopped the rain.
Mvua simama, kwa sababu aba benye wanakatala kuheshimu Mungu
You rain, stop. Because these people who lack respecting God until they will know that God is still in Israel.
mpaka siku batayua kama Mungu iko katika Israeli. Mungu anaheshimisha watumishi wake.
God respects his servants.
Watumishi wake wenyewe wanatii neno lake.
Servants who obey his word,
Wenyewe hawapate kusema katika makompromi, aseme eti unajua kuna fasi moja unasema useme kwa hivi,
who doesn't compromise. Oh, you know, somewhere said, oh, speak about this.
ukisema kwa hivi banani ba Kristo banaweza kimbia.
If you speak about this, oh, Christians will run away.
No, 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 no.
No,
Ile haiko vizuri.
that is not good.
Sema neno la Mungu.
Speak the word of God.
Mkristo ana kabisa walisema mubaya.
They talk to me badly.
Tubu kama ulijisikia unaumia, tubu.
Repent. If you feel, go in a good way, no problem.
Uende munjia mzuri, hakuna shida. Basi uko na shida na mchungaji.
Do you have a problem with the pastor?
Hakuna.
No.
Anakuchukia sa akuchukia awende wapi?
Does he hate you? No.
Akuchukie seke wakuchukiana ni shetani.
The one who hates his servant.
Lakini kama nakwambia benye wanafanya hivi bataendaka mumoto.
But if he tells you, people who does this will go in hell.
Oh, sasa unaumia. Ni Mungu mwenye anasema pale.
Not now. It is God speaking there.
Kuko wa mingi hawajue msemo ya Mungu.
There are many who doesn't know how God speaks.
Wanajua tu kama misemo wakati unasoma Biblia na unasema maneno yenye inaandikiwa katika Biblia eti ni masemo ya watu.
They know if you read the Bible
Hapana.
and you speak
Kuna Kuna masemi ya watu,
There are words of men
kuko na masemi ya wanadamu.
and words of men.
Mungu wetu atusaidie sana.
May God help us.
Tunamalizia hapa kwa leo.
We just finish.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Nimeona kwamba Fundi Mitambo amenielezea kwamba connection ilisimama.
The technician told me that the connection stopped.
Imesimama kwa sasa ama ni mbele?
Did it stop before or now?
Oh, sorry. You may tell me that and to reestablish the situation. So, lakini Mungu amependa. Nafikiri kama mlifanya yenyewe mungefanya, vingine tutavifanya vingine.
I think you did what you could.
Mungu awabariki sana.
We shall do the rest. May God be blessed.
Mungu atubarikie sote
God bless us all.
na wengine hawakutufuata en direct. Mungu
And those who were not with us directly, forgive us.
utusamehe sana, haiko
It's not our fault.
kwa kosa letu. Mara na mara vinakuwa hivyo.
It's like that.
So
Facebook.
Facebook
Oh, kwa Facebook.
anasema kwa Facebook njoo ime disconnect.
Oh, on Facebook,
Facebook wametusalimia.
Oh, yeah. Anasema oh yeah, I see. Baraka ametusalimia
Baraka sent his greetings on Facebook.
kwa Facebook. Ndio, akitoka kule Michigan.
He's in Michigan.
Unajua kwamba alitulaga lakini sikuweza kuambia.
He sent his goodbye, but I forgot to tell you.
Samahani, nilisahau.
I'm sorry.
Alisharudia huko Michigan kwa masomo.
He's now in Michigan studying.
Nafikiri kama tunamsalimu na sie hivi, naye anasalimia angala natukumbuka.
We greet him as well.
Mungu ambariki na aendelee kushika neno la Mungu vizuri, ndiyo msaada wetu wa karibu.
He's still remembering us. May God bless him. He continue to take care of the word of God, which is our help that is very close.
Basi Mungu awabariki.
God bless you.
Acha tupatie Ombeni atuombee ombi la kutengana, na aweze kukumbuka kila yeyote iko na shida,
And then he will pray for us as we dismiss. May he remember each and everyone who has a problem
na kurudia kwetu na kesho, na kutuombea kukusanyika yetu ya kesho.
and to pray for our
Mungu awabariki.
Amen.
gathering for tomorrow. God bless you.
Tunakushukuru Mungu kwa kuko mwema.
We thank you, God, for you are good.
Asante kwa neno yako Baba.
Thank you for your word, Father.
Umetuzungumzia vraiment, hata hatukamata vyote,
You spoke to us, even though we didn't catch everything, but everyone did catch his.
na kila mtu alikamata vyake. Vraiment tunaamini kwamba umetupatia responsabilité
We believe you gave us responsibilities to be like you.
ya kuwa kama wewe. Utuwezeshe Seigneur kote kwenye tuko, ama kukazi,
Make us able, Lord, everywhere we are, either at work, at
kumasomo,
Amen.
school, at home.
kunyumba, Baba, kote utusaidie tukupendeze.
Father, everywhere, help us to make you happy.
Amen.
Patie kuheshimia watumishi wako
Amen.
Help us to respect your servants
jinsi umetufundisha leo,
Amen.
the way you taught us today.
kwa sababu unahitaji kurespekte watumishi wako Baba,
Because you need respect to your servants, Lord, and to respect each and every one,
na kurespekte kila mtu, kwa sababu ile ni ya maana sana Baba.
because that is essential, Father.
Basi Baba, ule mtu wa kale,
The ancient person, the ancient person,
ule vieil homme aende kunatoweka ndani yetu Baba.
may that person die from us.
Jinsi nao ulikuwa mnyenyekevu,
The way you used to be humble,
Amen.
na sie Baba, na sie tuko wanyenyekevu
Amen.
let us also be humble
na tuweze kukuheshimia.
Amen.
to also honor you, Father.
Tupatie kuheshimia sasa kukusanyika,
Give us to honor the time of gathering,
Amen.
kuheshimia vyote vyako Baba.
to honor each and everything that is yours.
Amen.
Tuwezeshe Seigneur,
Make us able, Lord.
Amen.
hatuwezi wezesha
We can't do it ourselves
ila wewe Baba.
Amen.
without your help.
Umetuonesha Elia Seigneur jinsi maisha yale alikuwa anaishi.
You showed us Elijah, his life.
Oh Baba, ili inaonesha kwamba alikuwa mgeni na msafiri.
Oh, Father, that shows he was a sojourner and a foreigner
Amen.
C'est vrai watoto wako kwa hii dunia Seigneur
on this world, Lord.
haiko watu balikse bakupenda pesa sana,
It is not luxury people who love money.
ni wenye wanapita machangamoto sana za maisha.
They are people who pass through life experience.
Wakati tunaona yule mwanamke alimusikilia huruma,
When we see how that woman felt sorry for him,
Ni kusema baba, mwili ya Elia ilikuwa kabisa inagonda sana.
means the body of Elijah was very thin.
Tusaidie Baba, tupatie nguvu ya maombi
Amen.
Help us also, give us power to pray,
ili tusipende dunia na vile viko ndani.
Amen.
to hate this world and things that I need.
Na tuonyesha kwamba kupenda dunia
Showed us loving the world,
ni kuchukia wewe.
Amen.
it is hating you.
Basi utuwezeshe.
Make us able.
Bariki mtumishi wako ametuzungumzia.
Bless your servant who spoke to us.
Na bariki wewe watatufuata Seigneur.
Bless those who are going to follow us later.
Wakati tunatafuta enda, hii neno tusiache hapa Baba.
As we want to dismiss, may we not leave this word over here.
Me kwa hiyo tunaenda
But wherever we are going, may we put it in practice.
tuishi. Oh Baba, utusaidie.
Oh Lord, help us.
Kwa sababu unaonesha kwenye mtoto wako alisikia neno inaingia mroho,
Because you show us where your child heard your word and it enters in the heart.
anaenda na inaenda na zala matunda.
He goes and produces fruits.
Utusaidie tusikue wale watu wenye vraiment kwenye mbegu ilianguka kunjia.
Help us not to be those people where their seeds fell on the way.
Baba, itatuvalia je wengine banabakia kunyumba.
What profit when others are at home, at their homes?
Lakini sisi tunakuya hapa maisha tusibadilike.
But we come here, but our lives are not changed.
No, utupatie Baba kubadilika, tukue tofauti.
Oh, give us to be changed. Let be the
Amen.
Kwa sababu ulisema utafanya tofauti.
difference. Because you said you will make a difference.
Amen.
Kusikwe mali kuya hapa Baba atoki jinsi alikuya.
Let no one who came and return the
Ndiyo.
Me ajue ke atoke hapa na ona difference.
same. Let him or her know and see the difference.
Amen.
Na ukumbuke wenye Baba bako hawakukuya.
Remember, those who didn't show up.
Wewe ndio unaona kote kwa sababu wewe ndio auditeur, wewe ndio unaona kote vile viko nafanyika.
You see everywhere what's being done.
Amen.
Hakuna hata kuwa na vyote tunajua Baba.
You know everything.
Na ubakumbuke kote kwa bako.
Remember them where they are.
Na endelee kutusutenir kwa sababu ujio wako unakaribia.
Amen.
And help us to keep in mind of your coming.
Baba, ni mahitaji mingi tuko nayo Seigneur.
Father, we have a lot of requests.
Utujibie Baba.
Amen.
Oh, help us answer prayers.
Me lakini chetu tunakulomba ni utiifu kwa neno lako.
Amen.
But what we ask from you, it's obeying or
Amen.
Utiifu kwa neno lako.
it is the respect to your word.
Basi asante kwa yote.
Oh, thank you for everything.
Mu jina lako Yesu Kristo.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Ngoja tuonane kesho ikiwa ni mapenzi ya Mungu.
Let's meet tomorrow if that's the will of God.
Tuombeane kisisi kwa sisi.
Let's pray for one another.
Bwana Yesu yuwaja
God is at the door.
na atabeba mwenye kujitayarisha.
He will take the one who's ready.
Mungu awabariki sana.
God bless you.